Lava Lava aliweza kutupostia kipindi cha nyuma kidogo, aliweza kutupostia nyumba yake ambayo alisema kwamba ile ni zawadi kwenda kwa wazazi wake, lakini pia mapema siku ya jana Lava Lava akaweza kutupostia pia gari aina ya Jaguar. Umeelewa vizuri, ni gari ambalo liko very expensive, lakini ukipita kwenye upande wa comment section kila mtu anazungumza ya kwake kusema kwamba Lava Lava anatukutia maisha, hana hizo fedha za kununua hiyo nyumba, hana hizo fedha za kuweza kununua hiyo gari ya Jaguar ambayo ameweza kuinunua na vitu kama hivyo. So kila mtu anazungumza ya kwake kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ndugu yetu, namzungumzia hapa Mwijaku Live on Street alikuja kupitia kwenye ukurasa wake wa IG akasema kwamba Lava Lava akiwa sio ndugu yako utaona anachekesha sana, ila akiwa ndugu yako lazima ukae usikitike. Msanii unakodisha gari, unaweka uani, kisha unarekodi, unaposti tukuone uko na maisha, kumbe ni maskini wa kutupa. Sasa kwa hii statement ambayo ameizungumza, nani huyu Doto, no, hii statement ambayo ameizungumza Mwijaku, of course anamaanisha kwamba hili gari ambalo ameweza kuliposti ndugu yetu huyu Lava Lava kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, hili gari hajalinunua yeye mwenyewe, bali ni gari ambalo ameweza kulikodisha na kwenda nalo kwenye uwani ama uwazi wa nyumba yake na kuweza kupost kwenye mitandao ya kijamii na kuaminisha watu kwamba yeye ana fedha. Sasa huu ulikuwa ni mtazamo wa ndugu yetu Mwijaku, the way jinsi alivyo itafsiri hivyo. Sasa hebu tuambie wewe hapo chini mtazamo wako ni upi juu ya post ambayo tumekuwekea.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.